Imani kama imani sio wewe kuishi unavyotaka. Imani ya kimungu kabisa, imani ya kimungu kabisa ni ile inayokusaidia sana uishi vile unavyotakiwa, ufanye vile vitu unavyotakiwa kuvifanya, au uongee kwa namna unayotakiwa kuongea. Hiyo ndio imani. Imani sio kujiishia kiholela na kusema mimi na imani yangu. Hapana. Imani kama imani ambayo Yesu aliileta duniani, imani ambayo Yesu alileta duniani. Imani ni ile imani ambayo iliwasaidia watu, inawasaidia watu, inatusaidia watu kuishi, kujaribu kufanya kila ambacho tuitakiwa kifanya kwa sehemu. Hata kama tufanye kwa 100%, lakini kuna kipande imani hutusaidia sana. Imani sikufanye uishi kiweuweu au uishi kiholela bila utaratibu, kuishi ovyo ovyo tu. Hapana. Imani kusaidie kuishi kwa utaratibu. Imani kusaidie kuishi kwa utaratibu unaotakiwa kufanya, kwa sababu imani inatusaidia ili wasaidia watu kufanya vile vitu vitakavyozalisha faida kwao na kwa wengine. Maana yake kufanya vitu ambavyo vitazalisha faida kwako wewe na kwa wengine. Lakini pia imani ni kufanya vitu vyenye faida tu, vile vitu visivyozalisha, yaani kufanya vitu vyenye faida, vinavyozalisha faida kwenye maisha yako mwenyewe, vinavyochochea faida kwenye maisha yako mwenyewe binafsi unaoishi. Ndio imani yenyewe inayokuchochea, inayokusaidia sana ufanye vitu vinavyozalisha faida. Mimi ni kijana mdogo, miaka 23, 24. Ni kwa mimi maisha, katika maisha ambayo nimechagua ni maisha kumcha Mungu. Na haya maisha ya kumcha Mungu yamenisaidia sana, yamenikinga kwenye mengi sana, yameniepusha na mengi sana, yameniepusha na kwenye vigingi vya namna nyingi sana, vya namna nyingi sana, maumivu ya namna nyingi sana, mahangaiko ya namna nyingi sana, ya kwamba mimi baada ya kazi nikitoka kuomba, nikitoka kufanya ibada, nikitoka kumcha Mungu ambaye ibada nafanya kila siku, nikitoka nikifanya ibada kila siku, naenda kupiga kazi, nikienda mtaani nafanya kazi kufa na kupona, nikifanya kazi, naenda kanisani, nikitoka kanisani namwomba Mungu anisaidie namna za kunena, kutenda, ziwe pamoja nami, ziongozane pamoja nami. Naomba, nafanyaga namna hizo na imani, na pia pamoja na maisha hayo yamenisaidia kufanya, yamenisaidia kwenye vipande vingi, kwenye vipande vya kazi zangu kufanya vizuri, yamenisaidia sana, yamenisaidia sana kufanya vizuri, yaani kujaribu kufanya vile vitu ambavyo vitazalisha faida, vinavyozalisha faida kwangu na kwa wengine. Imenisaidia sana kujipanga kwa sehemu, hata kama huenda sijafika kwa 100%, lakini kuna asilimia ambazo nimesaidika. Ndio imani ilivyo, ndio imani ya watakatifu, ndio imani ya Yesu aliyoileta. Imani kwamba imani ni mpangilio sahihi, ni mpangilio uliotakiwa kuonao, kuishi nao mahali popote utakapoishi duniani. Imani ni mpangilio. Imani ni wewe kuishi, kujaribu kufanya kile ambacho unatakiwa kufanya kwa wakati sahihi, kwa saa sahihi, kwa saa sahihi. Hata kama hujafika huko, lakini imani kama imani ni imani ambayo inakuchochea sana wewe kufanya vizuri au ufanye vizuri kwenye kila unaotakiwa ufanye vizuri. Hata kama ni kukosea, basi unaweza ukakosea kwa bahati mbaya, lakini huku nia yako ilikuwa ni njema au ilikuwa ni kufanya vizuri. Imani ikupe kujipanga. Imani isikufanye wewe uishi kiovyoovyo tu, uishi unavyojitaka, uvae vibaya vibaya. Kama ni kibinti unavaa visuruali suruali ambavyo mimi naaminiki wengi ambao mnavaa visuruali mnakuwa na vitabia vya ovyo ovyo, vichafu vichafu, vitabia vya ovyo ovyo. Huwezi ukajipanga tu vizuri ukaanza kuvaa vitu vya ovyo ovyo tu, vya ovyo ovyo tu, ukaanza kuvaa super tu. Hapana. Imani ikusaidie wewe kujipanga, ikusaidie sana kujipanga. Au hata kama hujafikia huko, lakini ikusaidie kutafuta sana, kutafuta sana, kutafuta sana, kutafuta sana, kufanya vizuri. Hata kama Haujafika, lakini ikupe kutafuta sana kuishi vile ulivyotakiwa kufanya. Hatujafika, lakini na sisi tunachuchumilia tufike huko au tuwe kama hivyo, lakini kuna kipande tunajaribu kufanya hivyo kwa sehemu. Mungu akusaidie sana. Tafuta mtu ambaye anaweza kusaidia akakuelekeza maisha sahihi ya kuishi kwenye imani iliyo na mpangilio, sio imani ya kiwehu ambayo inakusaidia sana wewe kuishi kiovyoovyo tu bila mpangilio. Imani ni kujipanga, imani ni kujipanga. Tafuta wokovu, tuma meseji inbox kwa msaada zaidi. Mungu awe nawe, amina.